Hapo kinaonyesha hapa hivi hivi. We, hey, narudi na wazungu kasoro Ulaya.
Eh. Uwi.
Yaani nakwambia shoga yangu, sikio nimetafsiriwa na rafiki yangu mmoja mpaka nimeenda na niletiri na huyo mzungu. Tumeenda Mikocheni A na huyo mzungu. Shoga yangu. Hey. Huyo dada alinitafsiria kila kitu mpaka mapatano, mimi nikamwambia kiasi fulani, huyo dada akanitafsiria, ni ndugu yangu fulani hivi. Akanitafsiria, nikaenda na huyo mzungu shoga yangu. Tumefika kule, tumeshamaliza. Sasa nashindwa kumwambia mimi nataka niondoke, muda wangu wa kurudi nyumbani. Naona tu kama yeye anaendelea kukaa na mimi. Yaani tumeshamaliza mambo yetu ila hataki niondoke kwa muda huo. Nikitaka kuondoka nasema wait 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 my friend. Wait wait wait.
Tena alikuwa ashakupa.
Tulikuwa tumeshamalizana kila kitu, maana tulilipania kule kule wavuvi. Afu tulivyolipania kule wavuvi, yule dada yangu nikamwambia wewe nenda nazo hela zangu, mimi nitafanyaje? Niachie simu yangu tu kubwa nitakuja nayo. Akaniambia huyu mtu ni wa hapa hapa, ni mtu ambao anapenda sana kuja hapa na ana watu wake wakalimani wake hapa hapa wametokea pia Zanzibar. Kwa hiyo ni watu ambao wanajulikana mno hapa. Dadangu ndiye inaendaga sana pale. Yeye ndo alinianzishaga mara ya kwanza hapa. Sasa mara zingine hivi nashindwa naenda peke yangu. Yaani kizungu nitakusoma jamani.
Ah, sana muhimu.
Eh, sema mimi sasa hivi nimeshajifunza kitu.
Unaenda
Haona mtu kunila bila hujanipa hela yangu. Kaile pepo yako huko ya mbinguni. Hii habari ya kukopoa kopwa sitaki kabisa, sina mambo hayo.
hela kwanza, hela mbele, baadaye mambo mengine yanafuata.
Yaani hela yangu kwanza. Jamani hizi nywele zinanitia aibu. Ngoja tu nikazifutefute pale na vimaji kwa juu hivi nizilaze na vimafuta vyake. Nijirashirashie vi makeup vyangu huyo niende. Nikaangalia pale, unajua leo naweza nikapata hata Adamu pale au Hawa. Naweza nikapata hata Adamu wangu pale na nini. Nikiona amenishinda, Kiboma ameniita huko kwa mbele kwa mbele.
Sawa, utatukuta basi kama ukija.
Mamu watu tumefunga. Wewe bakaji, wewe ukifunga Ramadhani inaondoka. Ramadhani itakuwa mwezi wa 12 ukifunga wewe. Kaka malaya kama nini? Unazagaza uboka kama unazagaza nanili.
Huyo bakaji
Unazagaza bakaji tena anajidai amefunga.
ana mademu huyo.
Hey. Hicho ni kiwanda shoga yangu. Ana mademu kama wote. Bakaji hatari.
Feki akaunti zangu moja hivi na meseji zake alinifuata DM.
Ah ah. Ngoja niwachekesheni. Sikio nilikuwa na upwiru. Nikamkuta Bakaji ipo kwenye live zake zile za nanili za mambo ya "Ii, tamu. Ii, ii."
Na kukojezana.
Nikamkuta Bakaji, hiyo live yako sikio nilifanya nikaita katoto ka watu kadogo. Nikaja nikakaonea huku ndani. Yaani akatoto nilikatesa. Bakaji akiwa kwenye live zake utacheka mpaka ufe. Ii, ii, ni tamu. Ii, sijaiona. Sijaiona hii.
Hayo maneno anasema nani sasa, yeye au?
Tupo kwenye live, yani kama tupo kwenye live hivi aje mkaka hapa tuzime kamera. Eti tunakojoza
Yeah.
Ah, sana.
sasa kwa sauti. Haya, mtu anatoa kitu nasikia eti
Mm. Wacha bwana.
Si kama ile kwenye ile ya yule nani mkali nini sijui.
hivyo hivyo shoga yangu. Sasa Bakaji sikio nakwambia nimeingia nikasikia ii ii tamu shoga yangu, nikajirukia na mimi nikajifunika na shuka pa.
Live ya
Bakaji alivyozidisha zidisha na nili nikasema "Ah, takufa." Kapiga simu moja.
Ukakabaka kakaka ka watu.
Jamani, vipenzi vyangu hapo chini mnatuma comment. Hebu na nyie nunulieni savana hata mbili, mi niondoke zangu. Nataka niende nikatafute riziki mama yenu. Nunulieni savana hata mbili.
Waekee namba, waekee namba,
E, nanili kuna mtu anataka anunulie savana hapa chini guys. Ngoja niwaangalie kuna dada fulani hivi mashoga zangu, ndugu zangu hawa. Hawa hawana baya.
namba.
Cutie, najua unashindwa kuniuliza mbona hujaosha nywele. Hela yako ipo, nitaosha nywele kesho. Maana Cutie amenitumia hela ya kuosha nywele. Sasa ashindi kuniambia, "Mam, namba tutume hela. Nimecheka leo." Jamani unanitumia nanili udugu wangu drama. We, ngoja niweke namba yangu shoga yangu hapa. Jamani ukichukua namba yangu. Ukichukua namba yangu uanze kunisumbua, nitakufufulia makaburi ya wazazi wako. Endelea.
Namba ni ya kutuma hela tu, ni ya mara isome.
Namba hiyo hapo chini guys. Jamani, nanili ameniambia niweke namba. Drama hiyo hapo chini mpenzi wangu. Jina la kuja Kesheni wa Luiga ya Selmani hilo. Hey, Kulusum. Wewe Kulusum mbona kama dada Warda huyu?
Namba
We Kulusum, we dada Warda wewe. Da Warda. Kijumbe. Kijumbe. Mbona kama kijumbe wangu.
namba hapo.
Namba hizo hapo natuma.
Jamani, namba hizo hapo, jina nakuja kesheni wa Luiga. Kwa leo dugu maana huyo mtu ameniambia saa 3 nakufuata, sasa hivi bado kidogo inafika saa 3. Yaani kule nikienda
Tatu.
kule shoga yangu, kama nitakuja baadhi ya maeneo ya huko kwa nakupigia simu. Nitumie namba yako ile kwenye ile simu.
Mamu una namba ngapi?
Unajua namba yangu WhatsApp situmii tena ile ya mara ya kwanza ulionitumiaga hela.
Una Ngoja ni screenshot.
Situmii ile. Namba yangu ya WhatsApp sasa hivi ndio hiyo natumia. Udugu wangu bwana amekaa kimya sana jamani.
Yuko busy ananyegeshana na bwana yake takuwa.
Magalifokasirika.
Alipovimbisha mdomo.
Niwaambie ananyegeshana na bwana yake.
Jamani. Mi kabla nikiongea hai, kabla sijafaga, nilikuwa na mahaba. Nikishika simu na baby wangu. Eh, hey, baby, sijui nini shilingi ngapi sasa? Jamani Juma, tuma chochote ninywe bia. Nataka hela ya bia tu mpenzi. Jamani huyu Liz. Sasa huyu hii akaunti ya Liz Montana najiuliza kila saa nijibu. Nijibu basi.
Hajakuwa
Ah. Nataka nijue wewe ni mdada au mkaka?
Mambo ya kusagana utaki, mtu asija kusaga bure.
Ah, huyo Olivia hivi ni saga. Yaani ni mtu ambaye nikiingia kwenye live yangu anaingia muda, yani anakaa, alafu ana viewers wengi. Ana viewers 400,000, 400,000 na. Sasa mimi namkumbuka Liz Montana ni mdada, lakini BP naona ni mkaka tena ameshiba. Sasa nataka nijiulize kama ni mkaka labda
Labda bwana yake kamuweka tu DP.
bwana yake, Mungu wangu. Pia nikataka kumbe shiba.
Mimi nimempenda.
Wewe Israeli unanipigia simu. Kuna watu wanataka kunisumbua wananipigia simu huku. Jamani, msinipigie simu, nitumie hela ya bia.
Ah,
Nimekutumia 41 kanywe bia. Ah, ngoja ngoja kwanza. Jamani, ngoja kwanza. Naweza nikazima. Ngoja. Jamani, msije mkaona kisimi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Katumia fabaya moja akanyebia. Ah, ah.
ngoja angalia.
Jamani.
Umetumia kweli baby?
Jamani.
Mm.
Jamani.
Eh.
Ni mdada. We dada, mimi hata kama nikusaga,
Eh,
Ndiyo.
hata kama upo nje ya nchi, naomba nikufanyie delivery tu, nikuletee huko uisage mpaka uiue. We dada yangu kipenzi, jamani anaitwa nani? Anaitwa nani mdada? Sitaki kumtaja maana kuna malaya wengine watakimbilia DM hapa. Ngoja.
naitwa Titi Titi Jones.
Polo jamani.
Shoga yangu, ubarikiwe mpenzi. Asante jamani. Da, nimefurahi.
Sana wewe na
Nitalewa leo.
Utalewaje leo?
Nitalewa leo sana.
Follow.
Kipenzi, naomba tu nipe namba nije tu nione na view status zako na kukusalimia. Naomba nitumie tu namba. Hiyo namba ulionitumia kipenzi, naomba unitafute WhatsApp. Nione tu nakusalimia kipenzi.
Yaani
Unajua mwanamke kuwa na upendo wa kukupa kitu ni kitu kizito sana jamani.
penda sana mamu, yani wewe
Wake ni wagumu sana.
Alafu sema mimi na nyota watu wananipenda sana. Sasa unajua mimi sinaga mambo mengi.
una
Sinaga mambo yale ya.
na mtu mpaka akuone ndio na wewe unamuonyesha kazi.
Mimi mambo yangu yamenyooka. Jamani ubarikiwe mpenzi, ubarikiwe jamani. Leo naenda kunywa bia. Yaani leo nitakunywa bia mpaka nipande juu ya meza. Alafu leo nataka nipigane na mhudumu, sina hela.
Haki ya Mungu.
Naenda kupigana.
Mamu atakupigana na mhudumu si ana hela anakwambia.
Akaunti niambie zinaenda wapi mama?
Naomba namba ya mwenzio.
Siku hizi
Jamani sikilizeni.
Wewe namba hamna namba ya bure, tuma hela kwanza Mr. Official.
Jamani mimi namba yangu sio bure. Tena kwa mwanaume uliokamilika tafadhali hakuna namba ya bure. We Juma, ili nikuombea hata nikuombea hapo umesema unampenda Mwarabu, ndiyo Mwarabu ile pale amepumua.
Eh,
Sasa mimi ndo dada yake na Mwarabu. Unaweza ukatuma chochote kitu, mimi baadaye nikaja kaongea na Mwarabu vizuri. Sasa jitumishe message hapo kama unakaribia kufa.
kweli.
Hamna cha bure, cha bure ni mwanandani. Kaburi lenyewe la juu sio la bure. Cha bure mwanandani.
Wakutumie
Nyo Fox koma we Fox, nyo ya matako. Hey, Fox anaonekana. Oi, Yesu. Fox mbele amevimba. Mungu wangu au mabuso. Ngoja. Love. Umeona hiyo ya nanili?
abe
Yesu, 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 Yesu.
shoga yangu.
Kamwangalia kama ni yeye. Kama ni yeye ni shemeji yako kuanzia leo.
Hii na soda yangu niwekea kwenye friji. Kwa bibi yangu.
Nyie
Kwa moto.